Yes.
Hapa kuna mke ambaye anasema kwamba amekuja gundua mume wake anatapeli watu kule nje.
Ni conman.
Amekuja gundua kwamba mume wake is a con man. So anasema kwamba yani vile alivyo tena anaona kwa mienendo kwa simu ambazo anapiga na mienendo yake lately for the last one year.
Yes.
Na vile watu wanamdaidai, watu wanafanya, yani anachenga watu, anachenga watu. Ameshikwa karibu mara nne.
Yes.
Yes. Ameshikwa karibu mara nne.
Lakini ana provide kila kitu kwa nyumba.
Kuprovide na provide, amegundua, ameona kwamba ai, hapana. Mimi siwezi ishi maisha.
Kwa nini?
Utaishaje na conman, Munai?
Yeye ashakoniwa. Kama
Lakini ile anakula ni ya watu, Munai.
Hiyo haina shida Tina, siku hizi hivyo ndio siku hizi
Ile anakula jasho ya watu ambao huwa wanakuja, anasema kwamba hiyo nyumba kumebishwa mara nyingi. Kumebishwa mara nyingi, huyu bwanako alichukua pesa kwangu, atanipeleka wapi? Bwanako alichukua pesa kwangu, anauza gari, bwanako alichukua pesa, anatafuta sijui nini nini. Yani it has been like that for the last few years.
Tina bora ana provide, anaangalia familia yake vizuri Tina, hajakoni bibi yake.
Unajua siku hizi Munai watu wasemangi hivyo. Kuna unaweza kuwa na mtu one day akuja tu na bunduki apige risasi familia yako nzima. It happens.
Ai.
Apige risasi familia yako nzima.
Kitu anafaa tu Tina ni nani?
Kisa ulimuibia pesa zake.
Asionyeshe watu kwake. Hiyo ndio kitu muhimu.
Ati
Ushaiona mtu amewacha sababu bwana yake alishikwa
unasema aendelee kukoa watu lakini asionyeshe watu kwake.
Tina, conman, tapeli na mwizi wa kura wote ni kitu moja.
Kazi ni kazi.
Ushaiona mtu Tina amewacha bwana yake sababu bwana alishikwa ameiba kura?
Sijasikia.
Sasa huyu shida yake ni nini Tina? Sasa pale maisha iko Tina, wacha watu wewe kaa vizuri, bora watoto wanasoma, unakula vizuri, maisha yanaendelea. Tulia.